Ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. So guys, a team strong. Kama unajua umekuja Kenya vacation, kuna vitu ambazo nitawaambia zenye zinaweza fanya urudishwe kwa airport ya Kenya. So hizi vitu guys, kama hauna itabidi urudishwe kwa airport ya Kenya, urudishwe kabisa. So please, in case you are new to our channel, make sure you have subscribed, shared and turn on the notification bell. So guys, ilikuwa lini? Sunday nilikuwa nimepeleka best yangu airport, alikuwa anaenda Saudi. But mimi sikujua kama hajabeba documents zote. So wakati ambao tulikuwa pale, alafu the worst thing yenye alifanya, ndege yake ilikuwa ya saa 7 lakini alifika saa 6 na nusu. So by the time a check in afanyiwe nini, eh? Akajipata hana re-entry visa. Kupigia boss it was too late because boss alikuwa atume kwa simu, so alifungiwa. Saa 7 na nusu ikafika, boss achukui simu, sijui nini, ndio sasa akatumiwa late, ilibidi arudi. So kuna vitu ambazo ni must ukuwe nazo wakati ambao unarudi kwa the same house. Wenye wanakuja vacation, this video is for you. So unapaswa kuwa na kitu inaitwa re-entry visa. And guys, please differentiate between re-entry stamp and re-entry visa. Re-entry visa inakuanga electronic, ni kama karatasi hivyo, inakuanga inamaanisha inaoneshanga unarudi kwa hiyo nyumba Saudi Arabia, the same house. Aya, kuna re-entry stamp yenye huwa inastampiwa wakati ambao una exit Saudi Arabia, na hiyo ni exit stamp inastampiwa kwa passport yako. Haya, document ya pili guys, and please naomba hata kama itawezekana uziandike mahali. That is kama unakuja Kenya vacation alafu urudi kwa mwajiri wako the same house. Mimi niko hapa kuwachanua and please make sure you have subscribed and watch till the end and please share with your friends. Don't be selfish. Unaona mimi sikuangi selfish na kujanga kuwachanua hapa nyinyi wote. So please don't be selfish. Saidia pia hao wengine juu mtu asikuja aache. So document number 2 ni ticket. Ticket ni nini? Ticket ni ile kitu inaonyeshana unaenda Saudi Arabia saa ngapi, ni date gani yenye unaenda Saudi Arabia, unaenda unabeba mizigo inatoshana aje ukitoka Kenya. Yeah, so tumesema number 1 ni re-entry visa. Aya, number 2 tukasema ni re-entry visa unaweza tumiwa kwa online ama unaweza mwajiri wako akienda aishughulikie, unaweza mwambia akutolee soft copy. Unamwambia tu akutolee soft copy, unakaanga tu nayo. Haya, document ya tatu ni passport. Na kuna kitu nataka kuambia Wakenya, kuna ile passport ya mzee ilikuwa na color navy blue. Maybe wakati ambao uko Saudi Arabia au kurenew hiyo passport ukapewa kale ka blue, uko na hiyo navy blue ya kitambo. Na umekuja Kenya, umekuja vacation, ukarenew hiyo nini passport, sasa ukapewa haka ka blue. Usiwache hata hiyo navy blue, usiwache hata hiyo navy blue kwa sababu ndio inakuanga na details. So beba passport zako zote mbili kama umefika Kenya ukarenew. Sasa beba zote mbili. Haya, kitu ingine guys, ukifika Kenya, nataka kuwarahisishia kazi. Ukifika Kenya, si uko na tiketi yako, maybe iko kwa simu ama iko wapi. Kama iko kwa simu, I would advise you uende utoleshe soft copy. Kama electronic re-entry visa yako iko kwa simu, pia ningetaka uende kwa cyber uitoleshe soft copy. Sawa? So after that utanini, enda ununue kabahasha. Ukinunua kabahasha, weka hizo vitu zako zote. Unaona passport, unaona hiyo re-entry visa, Unaona hiyo ticket, wacha zikae hapo. Na maybe kama hauna hiyo re-entry visa, watakupea igama uende nayo Kenya. Ya kuonyesha hiyo igama lazima ikue valid. Igama yako lazima ikue valid ukienda nayo Kenya, wakati ambao unarudi tena Saudi Arabia unaonyeshana pale kwa airport. That is kama hauna hiyo re-entry visa. Sijui kama mnanipata. Mimi am just here kwa sababu mimi niliwaambia nikifanya kitu huwa nawaambia. Beshte yangu alirudi, tiketi yake sasa lazima alipiwe tiketi ingine, Aliboeka, eh? Na hakunanga kitu mbaya kama kuachwa na ndege, my friend. Na ningetaka kuambia hivi, muende mapema mapema. Kama unajua ndege yako maybe ni ya saa 8, eh? Saa 6 hata unapaswa kuwa airport, eh? Saa 6 unakuwa airport, una check in, alafu unaenda tu kurelax na huko, eh? To avoid rushing for the last hour, eh? So guys, mimi I wish you all the best and please share this video with your friends. Kama unataka pia wao wasaidike, share this video with them. Haya, maybe kwa wenye wananiuliza ni nini inahitajika wakati ambao unaenda nyumbani, I think ni hizo vitu tu, ni passport, ni ticket yako, alafu maybe exit visa ama re-entry exit visa. Re-entry exit visa inamaanisha unaenda vacation urudi kwa the same mwajiri. Exit visa inamaanisha unaenda Kenya na hutaki kurudi kwa huyo mwajiri wako. Na kuna watu wenye wanasema tunaogopa kuuliwa sijui. Mimi I always tell people, Waarabu ni wanyama, Waarabu ni chameleon. Hata kama wanakutreat aje, waambie unaenda urudi, at least wakutolee pa nini exit visa. Unajua Saudi Arabia is the best country, eh? Upate unaweza enda Kenya vacation, alafu kama ni kurudi tena Saudi Arabia unaweza rudi. That is kama umepewa kitu inaitwa exit visa. Kumaanisha kama umepewa exit visa unaweza rudi Saudi Arabia tena, lakini sio kwa mwajiri wako. Kama umepewa re-entry exit visa na ukakosa kurudi, watakublock Saudi Arabia. Hautaenda Saudi Arabia tena mpaka 5 years ziishe. That is, please mark my word, kama umeenda vacation ulikuwa na re-entry visa, ulikuwa urudi after vacation kwa the same boss, hmm? Na ukakataa kurudi. Sasa after umekataa kurudi na maybe hiyo duration ya hiyo nini ikaisha, maybe inaweza kuwa ya 60 days. 60 days zikaisha, hujaongea na boss, umwambia urudi, hujaongea na yeye, hapo ndio huwa anakublock. Sio yeye anakublock, ni system huwa inakublock, kwa sababu hata inaonyeshananga uko kwa system, kwa sababu igama yako bado iko valid. Sijui kama mmenielewa. Yeah, so ni vizuri kuambia mwajiri wako akupea tu exit visa. Hmm? Lakini saa zingine watu wanaogopa, wanaitisha re-entry visa, wanasema watauliwa wakisema hawatarudi kwa the same house. Mimi hapo siwezi ingililia. Me I always tell my people to follow their hearts. Unajua yeye ndio anajua huyo mwajiri wake. Hmm? Juu mimi sijui mwajiri wake, siwezi nikakwambia itisha exit visa ama itisha re-entry exit visa. So guys, I wish you all the best. May what you have been praying for be answered in Jesus name. And Wakenya wote wenye wako Uarabuni, ninawaombea, ninaomba tu mfike Kenya mkiwa salama, na usiogope ati hauna kitu, unaogopa kwenda Kenya. Na nyumbani ni nyumbani, hata kama kuko hivi ni nyumbani. Siwezi kusahau nilikotoka, ndio maana nimerudi nikuone. Hmm? Usidanganywe na mtu ati oh sijui nini. Hapana, enda nyumbani hata kama uko na zero savings, bora umefika nyumbani ukiwa mzima, eh?
Hiyo uzima uhai, as long as hujakatwa mikono, miguu, bado unaona vizuri, eh? You can still make it even in Kenya, eh? You know guys, I understand watu wengi sana hapa wanasomesha, watu wengi hapa ndio breadwinner, watu wengi hapa, yani watu wanasomesha. Unapata mtu ako Gulf na ako na watoto wanne na wote ndio anasomesha, eh? Unapata hata kusave 10 bob hawezi. So don't compare yourself with others. Don't do what others are doing. Just be yourself and God will bless you. Bye bye.